الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kama kawaida, kabla ya darasa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao, wenye shida Mwenyezi Mungu aondoshee shida zao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni, wagonjwa Mwenyezi Mungu atawapa afya na afwa, wajawazito Mwenyezi Mungu awape salama, wajifungue salama salimini, wasopata zijana Mwenyezi Mungu awape zijana wema, na wenye zijana Mwenyezi Mungu atusulihishie zijana wetu, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, na wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awaruzuku waume wema, na wamezoana Mwenyezi Mungu awajalie wenye kusikizana na wenye kuhatimishana, na ambao wameteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane. Mwenyezi Mungu atubarikie katika kilobakia katika Shaabani na atubalighishe Ramadhani na atujalie ni wenye kufunga insha Allah, na tutakabalie jamii ya amali zetu insha Allah taala. Kadhalika wale ambao kwamba ni sababu ya madarasa kama haya kuonekana na wengineo, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao insha Allah taala. Yeo darasa kwa sababu tumebakisha hii wiki hii, tumeonelea tuingie katika masala ya saumu, angalau tukumbushane kabla ya kuingia katika saumu, tujue namna gani tutaweza kufunga. Tutapitia baadhi ya mambo kuelezea kwa haraka haraka, mingine ndio tutayastik ndani yake, tutasimama ili kuyachambua. Saumu ni asli ya kilima cha Kiarabu kilotokamana na as-saum. Saum ni kujizuilia. Ukijizuilia na jambo lolote huambiwa wewe una saumu. Na ndio utaona hata dini nyingine kwao kuna dini ambao kwamba kufunga kwao ni usile nyama, wengine kufunga kwao usile chenye roho, wengine kufunga kwao sijui usifanye kadhaa, tofauti tofauti, lakini wote mwisho hurudi ni kujizuilia. Twatofautiana kule malengo ya kujizuilia. Na ndiyo katika Qur'ani Nana Maryam alielezea kwamba inni nadhartu lirrahmani sauma, mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu kwamba nimeweka nadhiri ya saumu, lakini saumu yake ilikuwa tofautiana na saumu yetu. Saumu yake falan ukallima alyawma insiya, sizungumzi na yoyote leo, sina mazungumzo. Ikawa yeye saumu yake ya kutozungumza, saumu yake si ya kutokula. Kwa hiyo saumu ukijizuilia na jambo lolote huambiwa wewe umefanya saumu. Lakini saumu hii ambayo kwamba sisi ummat Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tumewekewa ni saumu ambayo kwamba yatakiwa kujizuilia na kila ambacho kwamba nitakuwa chenye kuharibu hii funga. Kuna vitu vaharibu saumu kwa maana mawili. Kuna inaoharibu saumu kwa kuwa yahesabiwa saumu yako hukufunga, na hivi watu wengi sana hujiepusha. Na kuna vitu vaharibu thawabu za saumu, na hivi watu wengi hawatahadhari navyo, yani hawaziogopi zitu kama hizi, na yarete wangekuwa waogopa hizi kuliko kuogopa zile zingine. Kwa hiyo saumu ni kujizuilia na kila kinachotangua saumu kabla ya alfajiri, kuanzia kabla ya alfajiri mpaka jua lizame. Usiniulize saa ngapi, kwa sababu kila mahala alfajiri hutegemea na ile sehemu walioko, lakini ni kabla ya kuingia alfajiri. Na tukizungumza alfajiri, twaizungumza alfajiri kama alfajiri, hatukwambii mwadhini wa kwanza wala mwadhini wa pili.
Muadhini wakati wa alfajiri, na maana lao hakutoadhiniwa, mutaendelea kula. Kwa hiyo makusudiwa ni kujizuilia kuanzia kabla ya alfajiri, yaani wewe alfajiri ikiingia hufai kuwa wewe wala mpaka jua lizame. Kwa namna ya wewe ile sehemu ulioko jua kwenu lazama wakati gani. Na saumu imethubutu katika Qur'ani kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi muloamini, kutiba alaykumus siyamu, mumefaradhiwa kufunga, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kama alivyofaradhiwa waliokuwa kabla ya ummati, kabla yetu sisi walifaradhiwa. La'allakum tattaqun, mukifunga kwa namna itakiwavyo, mukifunga kwa namna mpangilio mulowekewa, ni hakika mutapata takwa. Saumu ilifaradhiwa mwaka wa pili kugura Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alipogura Madina ilikuwa bado haijafaradhiwa saumu ya Ramadhani, lakini kulikuwa kuna saumu imefaradhiwa kabla ya saumu ya Ramadhani, nayo ni saumu ya Ashura. Saumu ya Ashura kabla ya kufaradhiwa Ramadhani ilikuwa ni lazima. Ilipofaradhiwa Ramadhani ikawa saumu ya Ashura si lazima. Saumu ya Ashura ilikuwa ni lazima kabla ya Ramadhani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikifunga kabla ya Madina. Kisha ikaja ikafaradhiwa saumu ya Ramadhani mwaka wa pili baada ya kugura Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Madina, ikafutwa ufaradhi wa saumu ya Ashura, ikabaki saumu ya Ashura ni sunna. Na saumu ya Ashura ni kama tuijuavyo, asli Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuta kwamba watu Mayahudi walikifunga, na yeye akasema kwamba nahnu ahaqu bi Musa minhum, wakifunga kusherekea mtume wao kuokolewa na Firauni. Na hapa tutapata kwamba katika Uislamu si makosa ikiwa wasokuwa Waislamu watafanya jambo lilokuwa sawa, useme huku ni kuigiza makafiri. Mtume aliigiza Mayahudi. Sasa sijui wewe na mtume ajua dini zaidi ni nani? Liangalie lile la kuigizwa tu. Na Waislamu wengine walivyokuwa na taasubi, hata akifanya Muislamu mwendani wake, lakini ule madhhabi fulani, ule ni kadhaa, ule madhhabi kadhaa, ule ni watu kadhaa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ma alladhi dahana nahnu almuslimin, sijui tumefikiwa na jambo gani Waislamu. Mtu ameweka jambo zuri, sema hatutaki, hii ni kuwatabaki na fulani. Kwani tumekatazwa kutabana? Tumekatazwa kuigana? La, angalia utataba jambo gani? Mayahudi wenyewe Mtume swalla sallam alituambia la tattabi'anna sanana alladhina min qablikum au sunana alladhina min qablikum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta law dakhalu hujra dhabbin lattaba'tumuhum qulna al-yahudu wan nasara qala faman, mutafuata nyinyi, mufuate nyendo za wale umma waliokuwa kabla yenu nyinyi za Mayahudi. Shubiri, yani vile vile wakikata staili fulani na nyinyi mtakata hivyo hivyo, wakivaa staili fulani na nyinyi mtavaa hivyo hivyo, wakivua staili fulani na nyinyi mtavua hivyo hivyo. Maswahaba akauliza, yani sisi tutawafuata Mayahudi? Asema nani usikiwa si Mayahudi? Mtakuwa hamuna budi, lazima muandame, mutaona ndio miondoko, ndio kuendelea, ndio takadumi, mutaona ndio kila kitu kufuata wao. Na leo angalia, leo vijana wa Kiislamu hucha kutawaliwa na shekhe, lakini kumbe yeye tena kuambia bwana, hata kutawaliwa bwana, taka uhuru sisi watumwa. Kumbe yeye ni mtumwa mpaka katika mavazi hawezi kuvaa. Ukimwambia sinunue ile ni suruali tu, ile si modo, nataka modo. Kwa nini utake modo? Kwa sababu fulani yavaa modo. Nataka sijui suruali ilobanwa sehemu fulani, suruali ilokundwa kundwa sehemu fulani, suruali ilofanywa jambo fulani, t-shirt yenye rangi fulani, yenye chapa fulani. Tukua hii si bora isitiri? Akwambia la, hizi ni za kizamani, nataka za kisasa.
Hawezi pia kwenda, lazima ende kwa namna watu waendavo. Yeye hataki kutawaliwa, sijui angoja atawaliwe nini huyo, labda apigwe chapa. Metawaliwa fikra, metawaliwa mawazo, metawaliwa mavazi, wengine wametawaliwa mpaka wake zao. Nasalullaha salamata wal afia. Kwa hiyo saumu ilifaradhiwa mwaka wa pili, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifunga Ramadhani tisia. Ramadhani tisia ndo alizifunga Mtume, na zote zilikuwa ni nawaqisa, 29 29, 8 29 29, moja tu ndo aliifunga 30, lakini 8 amezifunga 29 29 29 29, moja tu ndo akaifunga 30. Na hapa utapata kwamba hakuna kaida kwamba kwani mwaka jana tulifunga kwanga mwaka juzi. Hakuna ada hiyo. Ada ni hatuangalii mwaka jana, mwaka huu mwezi tumeuona sawa, mwezi hatukuona, ya Allah tukamilishe. Na saumu ilifaradhiwa mwezi wa tisia. Ramadhani ni mwezi wa tisia. Ramadhani ni mwezi wa tisia katika hesabu ya Kiarabu, kwa sababu mwezi wa kwanza ni mfungo 4, mfungo 5, mfungo 6, mfungo 7, mfungo 8, mfungo 9, Rajabu, Shabani, Ramadhani mwezi wa tisia. Na Ramadhani iliitwa Ramadhani, wenye watuambia kwamba ilikuja fi wakati ramdha, wakati wa jua kali. Wengine wakatuambia la, imeitwa Ramadhan kwa sababu ya li'annahu turmidhu dhunub, kwa sababu huchoma madhambi ile Ramadhani. Saumu ina fadhila kubwa sana. Saumu ni moja katika ibada ambazo kwamba thawabu zake hazijulikani ni kiasi gani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi al-Qudsi atuambia kwamba kullu amalu ibn adama lahu, kila amali ya mwanadamu ni yeye mwenyewe yujiwekea thawabu, waweka kwa wewe utakavyo, ile akaunti yako watia kwa namna utakavyo wewe. Ukitaka thawabu za swala, wataka thawabu 1000, swali mara kadhaa utapata, wajua idadi fulani, mimi nitapata idadi fulani. Senti ukitoa kiasi fulani, mimi nitapata saizi fulani. Kila ibada ya mwanadamu aifanyayo ye mwenyewe ndio yajiwekea hisabu, illa saum. Mwenyezi Mungu anena illa saumu fa innahu li, hiyo saumu yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndo najua kuilipa, mimi ndo nitakao kuilipa, najua namna gani naweza kumlipa. Saumu thawabu zake hazijulikani. Saumu imekusanya na mambo mawili ambayo kwamba thawabu zake hazijulikani. Saumu thawabu hazijulikani, na ndani ya saumu kuna kusubiri, na mwenye kusubiri thawabu zake pia hazijulikani. Mwenyezi Mungu tuambiaje katika Qur'ani? Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi. Sasa kama wewe wajua Mwenyezi Mungu amenena bighairi hisabu, kiwa wewe fidhuli utaweza kuiwa hisabu, hatuyui, lakini Mwenyezi Mungu amenena hulipwa bila hisabu. Sasa wewe angalia malipo bila hisabu huwa vipi? Kwa binadamu ukiambiwa bwana kuna kazi lakini malipo yake ni bila hisabu, siweka wewe imekula kwangu kisha. Lakini huyu ni Allah, ni karimu, hukupa huyamfanyia. Angalia katika ukarimu wa Mwenyezi Mungu, man hamma bihasanatin walam ya'malha kutibat lahu hasana, anayekuwa na nia tu ataka kufanya jema asilifanye, huandikiwa amefanya jema moja. Wewe ulikuwa umetia nia wataka kusaidia maskini, hukusaidia, lakini ulitia nia, khalas, thawabu kamili, thawabu kamili. Kweli kuna mtu mwambia ulikuwa umetia nia uyao kazini, ha, posho yako takutumia huko tajiri huyo. We henda na mambo kazi, henda ukaambiwa ukifika Nairobi utaipata, au ukifika Amu utaipata, na ukifika Amu ambia Hisabu leo ilikuwa makosa. La haula wala quwwata illa billah. Haya ndiyo matatizo tulionayo Waislamu. Waislamu wamekuwa hunyanyasana, waate na Mwenyezi Mungu atutese. Kila tajiri ya Kiislamu hulilia, lakini haoni kama makosa ni katika kuwadhulumu wafanyikazi, kuwanyanyasa wafanyikazi, kuwatesa wafanyikazi, kuwacheleweshea mishahara wafanyikazi. Lazima na Mwenyezi Mungu atakutesa, lazima. Lakini ingekuwa wewe huwasahilishia wafanyikazi wako ujira wao, malipo yao, mshahara wao, wawalipa kwa wakati na walipa kinachostahiki, Mwenyezi Mungu pia huwapa kinaa wasikujepee, wasikujepee. Lakini ikiwa wewe mwenyewe wawatesa tesa, taabu sana. Lazima na wewe utapata misuko misuko, na misuko misuko yako huwa mikubwa. Kwanza kila mmoja hukuwapiza wewe, ni haki namna hiyo. Kila endao dereva yeye upeka gari huku hukulani, tamani li gari linoklie mbali. Haya, na dua mwenye kudhulumiwa hujibiwa. Kwa hiyo saumu thawabu zake hazijulikani, ni bighairi hisabu. Na ndani ya saumu kuna kusubiri, na mwenye kusubiri thawabu zake ni bighairi hisabu, mawili wayapata. Na katika hadithi Mtume swalla sallam atuambia lisaimi farhatani, anaifunga huwa una furaha mbili. Farhatun idha aftara fariha, akifuturu furahi sihaba hula, lakini kuna furaha kubwa. Wa idha laqiya Allaha, na atakapokutana na Mwenyezi Mungu, fariha bisaumihi, atafurahi kwa ile saumu yake. Manake atakapokuyaona yale mambo aliyoyapata kwa ajili ya saumu atafurahi sana. Hadithi iko kwenye Bukhari na Muslim. Mwenye kufunga siku akionana na Mwenyezi Mungu atakuwa na furaha kwa kule kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Fariha bisaumihi, yuwafurahi kwa ile saumu yake aliyokuwa akiifungia. Angalia wewe yakini hini kweli, mwenye akili kishaweza kwa atakufunga. Wa idha laqiya Allah, ikiwa wewe wamuogopa mtu, walillahi almathalul ala, ukaambiwa bwana, bwana mimi naogopa bwana, mimi nimefanya kadhaa kadhaa. Wewe ule mtukulie mananasi tu, akisha kuona na mananasi usahau yote, utaata kwenda na mananasi? Ule akikuona na mananasi ufurahi, akakupiga na makamama, akakusherekea. Sasa na wewe Mtume swalla sallam atuambia mwenye kufunga hufurahi anapoonana na Mola wake. Ina maana wewe ukishakuwa wafunga wewe raha, huna dhiki, huna wasiwasi, kwa sababu una yakini muhimu wa umefunga. Kazi iko kwenye kufunga. Siku hizi ile anandaa, kazi iko kwenye kufunga. Naona liswaimi, anaifunga. Ikiwa umefunga kisawasawa, basi furaha mbili unazo. Furaha wakati wa kufuturu kwamba alhamdulillah umefunga, na furaha muhimu ni hiyo, wa idha laqiya Allaha fariha bisaumihi, anapokutana na Mola wake yuwafurahi kwa ile saumu. Si haba he, lakini ingekuwa si hii saumu leo, sijui ningeonana na Mola wangu kwa jito gani. Lakini kwamba wewe ulikuwa ni mwenye kufunga, wafurahi kwenda kukutana na Mola wako. Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu. Hakikisha ukifunga, funga kisawasawa. Funga jito lako na kila ambalo halifai, funga ulimi wako kwa kila ambalo halifai, funga mkono wako kwa kila ambacho hakifai, usishike ambacho hakitakiwi, usitukue ambacho hakitakiwi, usikataze ambacho hatakiwa kukitoa. Funga guu lako kwenda mahala ambako hapafai, fungua guu lako kwenda mahala patakiwa, fungua akili yako itumie kwa mahala ambako kwamba yafaa, ifunge akili yako usiitumie mahala ambako hafai. Usitumie ujeuri, usitumie dhulma, usitumie nguvu, usitake kunyanyasa watu. Funga uwe kwa maana ya wewe umefunga.
Hadithi nyingine Mtume swalla sallam atuambia asiyamu junnatun wa hisnun hasinun minan nar, saumu ni kinga na ni ngome yenye kukuzuilia na moto. Hisnun hasinun, ngome yenye kukuzuilia. Kwa nini akasema hisnun hasinun? Manake kuna ngome nyingine si ngome. Mai yakia utasikia mara amepanda tu, au sio? Simwasikia huko? Mimi imekuwa hukariki. Wao badala kuzuia watu kuharibu mazingira, wao wangetengeza mazingira yasiharibike. Sasa Mungu ameeta, sasa na mkataze na Mungu asiharibu mazingira, manake kumeharibika mia, hakuharibika mazingira. Nyinyi mwataka kushindana na Mungu? Mungu ameturuhusu tukate miti, nyinyi hamtaki kukata miti, ati mwataka kuheshimu mazingira. Haya, Mungu amekuwa ameikokoa kokoa hiyo miti, sasa shindana na yeye asiwaharibie hayo mazingira, muone kama na nyinyi hamwendi na mai. Hakuna kitu kama kuwa na adabu na utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuheshimu nidhamu aliyoiweka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameweka nidhamu kuanzia zamani, kuanzia min ladun Adam. Watu wasail atabkh, ndia ya kupika peke yake ni ya kutumia kuni, ni ya kutumia miti. Sawa kutengeza makaa, sawa ni kwa kutumia kuni. Leo muje mkataze watu tu sabaha lala namna hii nini, hakuna, kwa ajili hata kulinda mazingira. Haya mazingira, miti hiyo miti mmekataza watu wasiende kukata, imekuwa maya yameyakokoa. Sasa mtakataza nani? Mungu asilete, mwambie Mungu usichafue mazingira. Mwangalie, kuna kitu kama kuwa na adabu. Mwenyezi Mungu ataka kuwapa elimu, lakini hawaelimiki kwamba mimi sinyeshi mvua kwa ajili kuna miti. Mimi hunyesha mvua kwamba mimi nataka mvua inyeshe. Mimi ndo ninyesha mvua, sio nyinyi, wala sio miti, wala sio kutunga mazingira. Mimi nina sababu zangu. Nikitaka nitaieta mvua kwa kipimo changu, nikitaka nitaeta mvua kwa kiasi ambacho kwamba nyinyi hamukiwezi. Pangine muweze kutadabbar, muweze kuzingatia, muweze kurudi nyuma, muweze kuangalia kuna makosa gani mwafanya. Mbona mvua yaja kwa wingi namna hii? Mvua siku moja siku mbili ishaharibu mali mamilioni. Hayo mazingira mlioyalinda kwa miaka mitatu minne, yaja siku moja tu haribiwa kila kitu. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo Mtume swalla sallam atuambia swaumu hisnun hasinun, ni ngome yenye kuhifadhi, sio ngome mnazozijenga nyinyi binadamu mkataka kuzuilia mambo, wala hazizuilii chochote. Lakini saumu ni ngome ya kisawasawa. Ukifunga kisawasawa, saumu inakuwa ni ngome yenye kuzuilia nini? Minan nar, na moto. Saumu ni lazima, na ziko saumu ambazo si za lazima. Saumu ya lazima ni saumu ya Ramadhani, au saumu ya kafara, au saumu ya nadhiri, au saumu ni hiyo hiyo ya kafara ya dhihar. Dhihari ni kafara. Manake kafara, kuna kafara tu dhihar, kuna kafara ya kuua, kuna kafara ya kuingilia mwanamke mtano wa Ramadhani, kuna na kafara ya yamini. Umeapa yamini kufanya fanyi jambo fulani au nitafanya jambo fulani kisha usifanye, lazima una khiari. Lakini kufunga ni lazima, ikiwa umetagua kufunga una khiari, ima ufunge siku tatu au ulishe maskini 10 au wavalishe maskini 10. Hii yaitwa kafaratul yamin. Kuna na kafaratu dhihari. Kafaratu dhihari ni mtu kumfananisha mke wake na maharimu yake. Mwambie mimi kulala na wewe kama kulala na sistangu, mimi kulala na wewe kama kulala na mamangu, mimi kustarehe na wewe kama kustarehe na anti yangu. Kisha asimfuatilize na kumwambia nimekuata. Amwambia hilo neno tu, mimi na wewe, mimi nikikurudia wewe au mimi nikiwa nitalala tena na wewe mume. Lakini ama mke akikwambia yeye, mke akwambie wewe, we mume wangu mimi hukuona kama baba, mwambie nione babako, nione ndugu yako, nione ami yako. Halina neno hilo.
Hilo neno halina uzito katika sharia. We lala naye tumwambie, we ona mimi lala na babangu mimi, lakini naona nalala na mke wangu, haina neno. Lakini wewe hufai kumwambia yeye. Mume hafai kumfananisha mkewe na maharimu zako wewe mume. Hata ukamwambia mimi kudara hicho kifua chako naona kama nadara kifua cha mamangu, hukumwambia yeye mzima. Te tutakwambia hufai, wafaa kulala na yeye la kifua tu usidare. Yeye mzima. Hii yaitwa dhikrul juz'i bi iradatil kulli. Umetaja kitu lakini makusudiwa ni yeye mzima. Mimi kukukisi wewe kama kumkisi mamangu, ndio yeye mzima basi. Nene, tutastarehe bila kukisiana, hakuna. Sasa kuna kafara dhihar. Kafara dhihar itqu raqaba, wate shingo huri ya ilokuwa Muislamu, hakuna sasa watumwa. Siyamu shahraini mutatabi'ain, ufunge miezi miwili continuously kwa kufuatana. Ukiwa mgonjwa siku moja, ukigonjeka, ukiata, utaanza tena upia miezi miwili. Lakini mgonjwa siruhusiwa kuata kufunga. Swaumu ya Ramadhani, swaumu ya kafara haruhusiwi kufa kwenye swaumu. Ndio maana yake. Hizi nyudhuru za swaumu ni katika swaumu ya Ramadhani, kwa sababu swaumu ya Ramadhani aliyokulazimishia nani? Allah. Saumu ya kafara alojilazimishia nani? We mwenyewe. Usiniambie mimi, we mwenyewe. Ni kila kitu nikunekezea mimi. Au sio? Sio unakwenda kufanya dhihari wewe? Na hii hakuna kutagua, useme manake la kwanza ni kutoa mtumwa. Huna mtumwa utafunga. Sasa ikiwa huwezi kufunga, na kiwa huwezi kufunga ni vipi? Kwamba tutakuuliza Ramadhani wafunga hufungi? Hufunga, lakini kitabu tabu. Na hii pia funga kitabu tabu. Wallahi kifunga huwa taabani, na hii ni funga huwe taabani, lakini funga. Mi Ramadhani sifungi, huwa utoa kibaba. Sasa it'amu 60 miskina, utawalisha maskini 60. Lakini kuwalisha ifahamike, sio waalike pilau, wagawanyie kila mmoja chakula chake akapike mwenyewe. Manake ukiwaalika maskini 60, kuna watu ula chakula cha watu wanne, au sio? Kuna watu wakipiga tonge moja mwendani wake ashapiga 4, utakuwa mwingine hakupata kile kipimo chake, au sio? Haya, kafara nyingine ni kafara ya kumwingilia mkeo mtana wa Ramadhani. Muingilie, ukatangua saumu kwa kumwingilia. Kinyume lao alikula kisha akafanya tendo, ni hila, lakini hana kafara, ana madhambi ya kula mtana wa Ramadhani. Lakini wayayua madhambi yake? Hebu sikiliza haya madhambi ya mtu ambaye kwamba hakufunga mtana wa Ramadhani. Man aftara, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man aftara nahara ramadhana amidan mutaammidan bighairi rukhsatin rakhasahu Allah lam yujzi'uhu siyama ad-dahri wa in sama ad-dahra kullah. Mwenye kula mtana wa Ramadhani kwa kusudi jeuri tu, hakuna ruhusa yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemruhusu yeye ale, basi hailipiki ile swaumu. Hata akafunga mwaka mzima hawezi kuilipa saumu ile, thawabu zake hawezi kuilipa dhambi zile, hawezi kukomboa zile dhambi za kula ule mtana wa Ramadhani. Sasa huyu ametumia hila ya kukimbia kafara, lakini madhambi yanayo. Memtamani mkewe, akaona tukifanya hapa miezi miwili, na hii miezi miwili ya mume, mwanamke hakuwekewa, sio yani ya mwenye kuingilia. La samaha Allah, amefanya kitendo cha kaumu Luti, mwenye kuingilia ndo mwenye kafara, mwenye kuingiliwa hana. Siko kwa tukakwambia kuwa mwenye kuingiliwa, la, lakini kwa kwenye kwenda kuelezea hukumu kwa mwenye kuingilia, kafara kwa mwenye kumuingilia. Mwanamke hana kafaratul udhma.
Hana kafara hii ya kufunga miezi miwili, yeye atalipa ile ile siku moja. Ndio kaona wanawake rahisi kukubali. Kisha kwambia mume wangu amenilazimisha. Mume wangu amekulazimisha? Mbona kama ulikuwa siku yako akulipa, mume wangu akikulazimisha kwambia mume wangu subiri, mimi ulipa tena alasirini. Haifai. Tutungeni hii Ramadhani. Kwa hiyo huyu wala kafara naye lazima miezi miwili. Miezi miwili mutatabiaini. Hafai kuata. Ile ikiafiki mathalan ameanza kufunga mfungo pili na mfungo tatu. Mfungo tatu itabidi kuna siku ya Idi, au sio? Kuna na mwezi 11 na mwezi 12 na mwezi 13. Hizi huitwa nini hizi katika sharia? Ayamu at-tashriq. Hizi haifai kufunga. Ukifunga saumu haisihi na madhambi kwa juu. Subhanallah. Siku ya Idi haifai kufunga. Na mwezi 11 wa mfungo tatu, mwezi 12, mwezi 13. Hizi siku tatu huitwa ayamu tashriq. Hizi haifai kufunga. Ukifunga saumu haisihi na dhambi kwa juu. Hey, ya nini basi dharubu hizi? Sasa huyu akifunga hizi siku hizi atasameheka kwa sababu ni siku hazifai. Tapata ofa ya kupumzika. Lakini akianda kwa siku ambazo kwamba sio hizi, akipumzika siku moja tu, anda tena hesabu, umefika siku ngapi? Nena mwezi mwana siku 28. Anda tena kama huyafunga. Nilikuwa mgonjwa, nilikuwa safarini. Safiri na swaumu yako, huruhusiwi. Sababu ile lakini jamaa Ramadhani bwana ninaruhusiwa. Ramadhani ni ya Mungu. Hii yako wewe. Hii umejilazimisha wewe, ukulazimishwa na Mungu. Kwani ndo Mungu ndo anakuambia wewe nenda kastarehe na mkeo mtana? Hatari. Wanawake msiwakubalie waume zenu. Manake lao huyu mume angekwenda na saumu yani saumu hubatilika kwa, yani hii ni kafara hulazimu kwa kuingilia, lakini lao wakafanya romance saumu itabatilika, lakini kafara hana. Kafara mpaka ingilie. Haya, lao amestarehe romance, amestarehe pa amepiga salamu raka kwanza hakuingilia. Sawa? Akaona sasa saumu imeshatanguka, sina tena kafara, au sio? Raka pili akamwambia la, sasa hii raka pili tutasoma kwa kudhihirisha, au hatutoswali sitting room, tutaswali ndani. Dhambi anazo, lakini hana kafara. Tupo, hana kafara. Tumefahamu? Mtanisamehe, sipendi msione mimi napenda kuyazungumza masala haya, ni masala hutokea. Ni masala hutokea. Kwa hiyo saumu zenye kulazimu ni saumu ya Ramadhani, hii imelazimiwa kwa kulazimishwa na Mungu. Zibakiazo ni saumu hujilazimisha we mwenyewe, nadhiri, we mwenyewe umeweka nadhiri, inshafallahu maridhi, Mungu akimpoza mgonjwa wangu au Mungu akinipoza mimi nitafunga siku kadhaa. Akipoa lazima ufunge, na ile saumu huwa ya lazima. Au saumu za kafara, kafaratul yamin, kafaratu dhihar, kafaratu hii ya kumuingilia mke katika mtano wa Ramadhani. Kuna na saumu ambazo kwamba ni za sunna, na saumu za sunna ziko tofauti tofauti. Kuna ambazo hukaririka kila wiki, Jumatatu na Alhamisi, kila wiki ziko. Kuna na ambazo hukaririka kila mwezi, mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15, ayyamul bidh. Kuna na ambazo hukaririka kila mwaka, Tasua, Ashura, huyu kwa mwaka mara moja tu. Sawa? Na nini tena? Na saumu ya Arafa, huyo kwa mwaka mara moja. Na saumu ya siamu siti, saumu ya siku sita zile baada ya mfungo wa kwanza, zile kwa mwaka nayo huyo mara moja. Hizi ndio saumu za sunna. Alafu kuna na saumu ya kufunga kwa ajili ya kwenda kuswali kuomba mvua. Hii ni asli, ni sunna, ila imamu akitangaza. Alhamdulillah, sisi hatuna imamu, tulioko sote maamuma. Maana kila mmoja ana imamu wake, au sio? Mimi kuna kauli nikinena, wengine mashallah wataitukua, wengine halala watena ndio leo nena nini maneno. Hatuna imamu. Lakini lao tungekuwa na imamu ambaye kwamba ni muta'u, amruhu yusma. Mathalan tunene qadhi astahiki kusikilizwa, qadhi alqudha, Chief Kadhi atangaze kesho watu wafunge, kesho kutwa tutaka kwenda kuswali swala istisqa. Ni mfano, sineni kwamba atangaze sa mvua hii, mtu akwambia twende tukaombe mvua, utakubali wewe? Sasa nkuomba isimame tosha. Maana sidhani kama huku upande wa pwani kuna sehemu bado waomba mivua. Na wewe ukitaka dua isiitikiwe, nena ya Rabbi, twakuomba tuonyesheze na sisi mivua, husikia amina hata mmoja. He, iliponyesha tena wewe, watu hawana mahala pa kukaa miskini. Lakini nakupa ni mfano, lao chaka kimezidi, hakim wa Waislamu akanena watu siku fulani Jumatatu watu wafunge, Jumanne twende tukaswali swala ya kuomba mvua. Sasa huwa ile saumu imekuwa ni lazima, si sunna tena, huwa ni lazima. Kwa nini imekuwa ni lazima? Kwa sababu hakimu ameamrisha. Tumefahamu ha? Lakini asli hii saumu ni sunna. Naam. Saumu ambayo kwamba ni haramu, kuna saumu ambayo kwamba ni haramu maa siha, ni haramu lakini akifunga itasihi, lakini ni haramu. Ni kufunga mke bila ya kutaka idhini mumewe, yani mume uko mjini, akifunga yuwapata madhambi, lakini saumu ya sihi. Manake haitakiwi mke afunge bila ya kumwambia mumewe, bwana mi kesho hufunga. Haya, funga. Sasa amefunga, mara mume ametoka hoko na handasa mekuya, mke wangu samani, na yuo umefunga, lakini baba tabani hapa sasa, nitaka chakula. Bila shaka yua chakula yeye, sio kama nitaka chakula, si ataingia tu jikoni ampikie. Mke amwambia la, mimi nimefunga. Au Mtume swalla sallam ametuambia kwamba mwanamke akiitwa na mumewe amjibu hata kama uko kwenye jiko upika. Lakini mimi sipiki, mimi nimefunga na nilikwambia. Ana haki mke kukatalia, na wewe salala huwezi kuizuilia. Mwambie wakati wa kufungua mwadhini, yeye ufungua na mimi, sawa? Weketi tayari, omba Mungu tu kuadhiniwe. Lakini ikiwa amefunga bila idhini, ana haki mume kumbatilishia saumu. Kadhalika mtumwa akifunga bila idhini ya bwanake, lakini hawa watumwa hawako. Kwa hiyo hii ni saumu ni haramu, lakini husihi. Saumu ambayo kwamba ni haramu na haisihi ni saumu tano: idi mbili, idi mbili, idi ya mfungo kwanza na idi ya mfungo tatu. Kadhalika kufunga zile ayamu tashriq, mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15. Mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13 ya mfungo tatu, mwezi 11, mwezi 12, mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13 wa mfungo tatu, zile huitwa Dhulhijja. Dhulhijja. Na Dhulhijja wengine wasifahamu. Dhulhijja mfungo tatu, Dhulhijja. Dhulqaada ni mfungo pili, Dhulhijja ni mfungo tatu. Sasa ile Dhulhijja siku ile ya Idi ni mwezi 10. Mwezi 10, mwezi 11 wa Dhulhijja, na mwezi 12 wa Dhulhijja, na mwezi 13 wa Dhulhijja. Hizi huitwa ayamu tashriq. Mtume swalla sallam atuambia ayamu tashriq, ayamu aklin wa shurbin, ayamu ma'dabatillah, ni siku za uandazi wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huandaa siku zile, watu ni sunna kutinda, waweza kutinda ima Idi. Mathalan nyumbani mko wanne, mmoja atinde siku ile ya Idi kwanza, mwingine atinde Idi pili, mwingine Idi tatu, mwingine Idi nne, sawa sawa hawa. Hakuna atinda Idi kwanza ati ata thawabu nyingi sana. Zile siku nne zote ni siku za kufanya nini? Chinja chinja. Yaani kutinda mbuzi mkatia frizani, kula fresh, au sio? Mmoja atinde, huyu atinde mbuzi, kesho mtinde mbuzi ya matako, mwingine kondoo yani.
Mwingine siku ya tatu atinde tena mbuzi, mwingine siku ya nne atinde tena kondoo, namna hiyo. Mganyiane wale mbuzi, mwingine piga kisu wote, kisha wakaweka frijini wakawahula nyama za barafu. Wate mtapata kula fresh. Sasa hizi siku tatu pia haifai, ni haramu kufunga, na ukifunga saumu haisihi na madhambi yulake. Ehe, tumeiua idi ya mfungo kwanza, idi ya mfungo tatu, ayamu tashriki ngapi hizi? Saumu ngapi? Tatu. Saumu ya nne baada ya nisfu Shaaban, kuanzia mwezi 16 haifai kufunga. Afungaye saumu haisihi na madhambi yulake. Lakini ikiwa una deni, ruhusa. Ikiwa una ada ya kufunga Jumatatu na Hamisi kabla, ruhusa uendelee nazo. Lakini kuanza, yani wewe wataka kuanza practice ya kufunga baada ya mwezi 15 ya mfungo ngapi? Ya Shaabani, haifai. Ukifunga saumu haisihi na madhambi kwa yu. Narudia tena, haifai kufunga baada ya idha ntasafa Shaaban. Shaabani ikipita nusu haifai kufunga, yani kuanzia mwezi 16 wa Shaabani, ila hufaa kwa mtu ambaye kwamba ana ada yeye ya kufunga Hamisi na Jumatatu, huyu ataendelea na ada yake, au ana deni adaiwa, huyu ataendelea, au ana nadhiri aliyeka kitambo hayaifunga, ni deni pia hilo, huyu atafunga. Lakini kuanda kustart swaumu baada ya hapo, kama hukufanya mazoezi huko nyuma na sasa kuisha, ni uingie mechi hivyo hivyo. Naam, yoyote aliyokuwa anakufunga kabla yake yeye, mimi nakwambia kuanda. Lau mtu alifunga mwezi 15 akaendelea 16, 17, 18, haina neno. Lakini akiata siku moja tu asiendelee tena. Mwenye ada ataendelea ya Hamisi na Jumatatu. Haya, ya ngapi hiyo? Ya nne. Saumu ya tano ambayo kwamba haifai kufunga, na ukifunga itakuwa ni haramu na madhambi yulake. Saumu yaumu shaki, kufunga siku ya shaka. Ni ipi siku ya shaka? Siku ya shaka ni mwezi 30 wa Shaabani, idha tahaddatha an-nasu bi ru'yati al-hilali wa lam yathbut. Husikia umeonekana nani? Husikia umemsikia? Husikia nani? Kuna siku hizi kuna habari tu hutangaa tu namna nini. Kwa hiyo maadamu kuna romance ya sambazwa, husikia umeonekana. Manake kuna kama hapa kwetu Kenya kuna mii husikii mwezi wa kuingia Ramadhani, sijaliwa kusikia wametangaza waiua wa wenyewe. Lakini mwezi wa Idi, yua haliazama kwenu wao, utasikia washauona wana darubini. Lakini wa kuingia Ramadhani hawautafuti, wao utafuta wa Idi tu. Sasa kukiwa kwa zungumzwa na hakuna uhakika, haifai kufungiwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia, man sama yaumu shaki faqad asa Abal Qasim, mwenye kufunga siku ya shaka, yani wewe wafunga lakini wata nifunge basi, ikiwa umeonekana itakuwa umeonekana, ikiwa haifai. Mimi nafunga mathalan leo ni Jumatano, leo ni Jumatano mwezi 29, si ndio? Kesho ni Alhamisi. Mimi nina kawaida kufunga Hamisi, mimi nina kawaida kufunga mpaka saa 3 saa 4 mwezi hakuna habari. Mimi nikainuka nikafunga kama kawaida Hamisi yangu, sawa, huwezi kuniambia ni haramu. Lakini la nikafunga, bana, ikiwa unaonekana nitakuwa ninafunga, ikiwa hakuonekana kwa nini nakosa gani? Haifai, kwa sababu wewe wafunga na hii siku ina shaka. Kuna wanaosema umeonekana na hawajulikani kina nani, hunenekanwa tu. Kuna na wanaosema Hatukuona. Na ndio itakiwao, kwa sababu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alosema sumu liruyatihi, Kiarabu fasih, hakunena fungeni ukionekana. Hakuna ruya ni kuonekana, ruya ni kuona. Kuna tofauti katika lugha, ukionekana na ukiuona. Nataka iwao lugha ya Kiarabu anifasirie ruya ni kuonekanwa au ni kuona. Mtume amenena sumu liruyatihi. Sitaki kuingia ndani sana hapa. Mwaka jana nilisherehesha uzuri na wanazuoni, tena mimi nilieleza fatwa za wanazuoni wa Saudia peke yake, ingawa nilieleza vizuri yasiwe ni zita, licha kuwa watu fuata Saudia wafuate Yerusalemu haswa. Hufanya nini wao? Hufunga ni ibada, takiani zita hizo. Ajabu sisi Waislamu utesi wetu kwenye ibada. Utasikia huyu na huyu hawaneni, ukimuuliza huyu swali raka 8, lakini ufanya nini? Huswali. Ule ambaye uko nje kule msikitini haswali kabisa, hana zita naye. Zita ni huyu swali raka 8, huyu swali na yeye ukimuuliza huyu swali raka 20. Sasa jamanini, 20 ni ibada si ibada? Na 8 ni ibada. Huyu mwate na uzivu wake na huyu mwate na itihadi yake. Upo? Siwatukana kwamba waswali raka 8 na uzivu, lakini nkilma tu kimenitoka, ni itihadi yao. Kwa itihadi ya kutaka kufuata raka 8 sawa, na wataka kufuata 20 sawa. Kuna Madina huswali 30 na ngapi? 30 na ngapi? Hamuenda nyinyi? Mimi sienda umra Ramadhani, natamani niombe na mimi Mungu anipe safari nende nikafanya umra Ramadhani, natamani sana. Na hakuna alokwenda hapa? Madina zaidi. Basi wameziondosha, lakini asli Madina walikiswali zaidi, kwa sababu Maka walikuwa wana kawaida kila baina raka mbili za tarawehe walikitufu tawafu. Madina wakaona hakuna tawafu, wakaongeza raka mbili, waswali kiwa sikukosea 34 wao tarawehe yao. Na kwenye zitabu za fiqh zote utakuta wameelezea namna hiyo, kwa sababu ndio ilikuwa tarawehe ya asili. Ala kulli hal, swala Ramadhani aya na kuswaliwe, wengine tahajudi, wengine sijui nini, wengine nini. Sasa muhimu ni watu kuhakikisha. Huna uhakika, stop, usifunge mpaka upate uhakika. Wewe mwenyewe una uhakika, umetangaziwa kama wendani wetu wa Waingereza na Waamerika. Muamerika asubuhi meinuka saa 12, Saudia saa 3 ya saa 4 ya mtana. Saudia imetangaza mwezi tumeuona, yeye na yeye utangaza kesho Ramadhani. He, kesho Ramadhani wewe hata yuatele, si ungojee basi lizame. Haya ni itihadi yao, hakuna tatizo. Hayana zita haya. Wewe wataka kufuata, tatizo ni kutaka kulazimisha na watu lazima wafuate hoko. Hapa mimi ndio siku zote unena makosa ni kuwa sisi tuna mbingu tena sisi tuna mbingu, si mbingu tu, tuna na mawanda ya kuweza kuangalia mwezi kushinda Arabuni, sababu Arabuni hawana mawanda kwa majabali mpaka waangalie kwa microscope. Sisi labda wewe mwenyewe ntongo kitambo, lakini ukiwa una nafasi ya kuangalia, mashallah, mawanda wazi na majumba siku hizi mashallah, natihatu sahab, skyscraper, sio upande uona kitu. Ama maraini hatuna budi tutafungishwa tu ya Rabbi stara, wataka kutufungisha wewe waaminifu, manake vua hili si utakubali tu. Huyo atakayekuwa ameuona na yeye atakuwa jagina. Mungu atujalie ngaa siku ile kutoke kianga wazi wazi, kusiwe na vingu tuyue. Wallahi hakuna raha kama wewe wafunga na una hakika kwamba mimi nafunga. Manake ile Ramadhani ya kuambiwa mwezi umeonekana Mombasa na wewe ni mtu wa Mombasa, wahisi haswa hata ule mwili wako uenda zimbimbi namna hii kwamba kweli Ramadhani.
Lakini Ramadhani, haswa Ramadhani, umeswali isha, umekuweza kwa nyumbani umelala, kisha alfajiri leo umeinuka mapema, ambia kisha kunkuja habari mwezi unaonekana, wafunga tu. Hakuna wallahi raha kama yani wewe nda kuswaliisha, wajua mimi naswaliisha Ramadhani. Ya salama, au sio? Ina utamu wake bwana, ina utamu wake ala kulli hal. Kwa hiyo hii pia ndio siku ambayo kwamba haifai kuifunga. Sharuti za kusihi saumu, si kila afungao saumu yake itasihi. Ni nne. Mwanzo uwe ni Muislamu, kwa maana ukiwa si Muislamu lau ukafunga tutakwambia umefunga, lakini saumu yako haikusihi. Kadhalika uwe na akili, mwandazimu saumu yake haisihi. Na huyu mwandazimu hata kama ni wazimu muda mdogo tu, umepata wazimu dakika moja tu khalas, kama hedhi ukipata hata dakika 3 khalas, umetangua saumu, hata dakika moja tosha. Wazimu lakini miskini wazimu umemwilia kidogo tu, amefanya wazimu, saumu imetanguka. Kadhalika ama kupotewa na fahamu haidhuru saumu, ile ikiwa amepotewa fahamu ama jamiu nahar, mtana mzima yeye alikuwa hana fahamu, sio amelala. Kulala hakuna neno, maana kuna watu kama kondoo, watanisamehe lakini lazima ninene kweli, kama kondoo au ngamia wamezoea wakiinuka wao mongoka mpaka wakati wa kulala, ameze tembe ndo alale, na pia usingizini kama kondoo. Sasa Ramadhani miskini hawapati, hubidi yani ye hungoja ile alfajiri bado dakika akamiza tembe za usingizi, kukiadhiniwa akaswali chap chap, manake ayua zile tembe zitamtukua ndani ya swala, akaswali ile alfajiri, basi takoma na hiyo alfajiri, talala ule inshallah taala mpaka 11 alasiri. Wako watu hao hawawezi kuketi, utafikiri ni ule mgonjwa wa kufungua mai, ye saa zote lazima apambane na mongoka. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii mivua haiendi huko ikakokoa hiyo mai miti yote hiyo, balaa wallahi balaa. Angalia sasa yao tumepewa ofa Kenya, tende zie bila ya ushuru. Kumetoka chama hati mpaka zikapimwe ziangaliwe zisikuwa na madhara. Kina mongoka hazipimwi madhara yaetayo. Wallahi jamanini, na viongozi wa Kiislamu kinya wanyemetu, kinya wanyemetu. Jamanini, kuna na kuchomwa kesho kiyama. Majukumu yenu haya. Kwa nini tende zende zikapimwe? Walisikia lini tende kamdhuru mtu? Sio kutuonea tu, wallahi kutunyanyasa. Ati tende mpaka zikapimwe ziangaliwe, sijui zina nini zina nini zina nini zina nini. Zamani watu walikituletea tende bure bure, madebe kwa madebe, ikikaa miaka na miaka watu wakiilia habari hawana. Hiyo tende alhamdulillah wetu mbiti mbivu, yani mpya bado. Ati sasa imetolewa, si hamkuna ushuru, watafuta tu senti wapate. Manake ukaenda kupima watakwambia hii kidogo ina infection run. Manake hii Kenya akosao yambo ni infection. Infection ni nini? Hakuna infection ya nini? Kuna infection kidogo. Infection ya nini? Ye mwenyewe mwenye kukwambia una infection, yeye ana infection. Mkusudi ili upate utoe chochote la haula. Na viongozi wamenyamaa kimya. Wewe umeshasikia kwenda marungi kwenda kupimwa? Hayana madhara tena kubwa, madhara ya kiafya, madhara ya kiuchumi, madhara ya kuharibu mazingira, madhara ya kuharibu mpaka sura na murua na tabia na akhlaqi. Wanawake walikuwa wamesitiri majumbani, wamekuwa hutoka hawana fahamu. Utafikiri ni mtoto mwanamke amemkosa mwanawe, wenda kumzengea, kumbe enda kuzengea marungi. Nasallallahu salama wa afya. Hana zimamu. Haya, nataka kututoa katika maudhui ya Akili. Kwa hiyo kulala hakudhuru. Lao mtu atalala mtana mzima, tutamwambia ni saumu yake, ni wale waliofunga ndaa. Kuna wengine hufunga ndaa, taka raha yake wewe saumu isikie, utaabike, usumbuke katika kufanya ibada mpaka ajhadaka saum, ile saumu imekutesa. Sio wewe saumu basi umekaa chini ya AC na tasbih, sumbuka uyue ile dharubu ya saumu iliyomfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa fathi Maka, akawaambia maswahaba, kuleni. Maswahaba taabani, hawezi hata kuinuka, kuleni jamanini, hakuna atakayekula. Akaingia kwenye khaima, Ummu Salama amuona mbadilika, amwambia ya Rasulullah, una nini wewe? Amwambia maswahaba nawaambia wale wametaabika, wamesumbuka, jua kali, wale hakuna kula hata mmoja. Akamwambia hayafanywi namna hiyo ya Rasulullah, shika haya maziwa, simama pale kwenye khaima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na maziwa akano. Watu Rasulullah hula, kila mwana yeye alitukua maziwa akano. Watu walikuwa taabani, ungojea tu hiyo opportunity. Mtume amefunga na sisi tutafunga na tufe na saumu, lakini mtume sasa yuala, na sisi eteni maziwa tu. Ehe, usikie angalau ile dharubu. Kuna watu hawajawahi kupata dharubu yoyote katika ibada, yataka kila kitu raha, kila kitu raha, kila kitu starehe. Utaunda lini wewe dharubu katika dini? Kadhalika annaqau min alhaidh wan nifas, mwanamke lazima ahakikishe ametahirika, hako kwenye hedhi wala hako kwenye nifasi. Kwa maana mwanamke lau ataka kulala akasema mimi leo usiku nitatahirika, akatia nia, alfajiri au asubuhi akiinuka akajua kwamba ametahirika na yeye ametia nia, akajua kwamba ile tahara ilikuja kabla ya kutoka alfajiri, hata hajaoga yeye. Yeye ameinuka mathalan alfajiri imeadhiniwa au saa 1 au saa 2, lakini akajua tahara imekuja kabla ya alfajiri, aendelea na saumu tu, lilobakia kwenda kuoga sawa sawa. Ni kama wewe uliolala na janaba, ni kama wewe uliolala na janaba, ukishtuka alfajiri imeshaadhiniwa, haina neno. Sawa lile janaba la halali, sawa iwe la haramu, masala madhambi, masala mbali. Lakini masala je, ukilala na janaba saumu haisihi? Ukiamka na janaba la, si lile janaba umelipata kabla ya alfajiri, haina neno, haina neno katika kuathiri ile saumu. Ama masala ulilipata kwa madhambi, hayo masala mbali. Mimi nakuelezea hukumu ya janaba tu. Yoyote alopata janaba usiku hatumlazimishi lazima oga sasa yao, lakini tumwambia ni sunna kuoga kabla alfajiri na ni lazima kuoga alfajiri, kwa sababu utaswali vipi? Si ni lazima uswali alfajiri? Sasa nenda kaoge. Lakini kuoga kabla alfajiri ni sunna, lakini kuoga baada ya kuingia alfajiri ni lazima kwa ajili ya uswali. Sasa yeye hakuinuka kamwe hiyo alfajiri, melala akiinuka saa 2 na janaba, afanyeni? Endelea tu na saumu, oga ukaswali, uendelee na saumu. Maana kuna watu wakiinuka baada ya alfajiri hawaswali alfajiri, kwambia ishakula kwake. Imekula kwako wewe, imekula kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alilala yeye na jeshi zima, watoka katika ghazwa, akamwambia Bilali, Bilali usilale, tatuamsha. Jamaa wakalala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akishtuka yua tele. Kimwangalia Bilali hukoronzi, hukoroma Bilali. Bilal, ha? Mvipi wewe? Akamwambia Rasulullah, limenitukua mimi lilo atukua nyinyi. Si nyinyi mmeshindwa na usingizi na mimi nimeshindwa. Akamwambia hainuka uadhini. Akainuka kaadhini. Watu yua tele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali na watu, akawaambia hakuna mtu katika ardhi sasa yao anamwabudu Mwenyezi Mungu ila ni nyinyi. Nena basi tutoka kwenye jihadi, tumechoka, si imetupita? Hakuna kukupita. Ukiinuka kitu cha kwanza una janaba, kaoge, swali.
Huna janaba, tawadha, swali, kisha miswaki, pasi, kiwi baadaye, lakini mwanzo kimbilia kufanya nini? Kuswali. Wengi wakiinuka alfajiri mwanzo sanga, nachelewa kazini, anang'ata nguo sijapiga pasi, ngoja mpige pasi chap chap. Yaani wewe nguo muhimu kushinda swala ya Mola wako? Galil adab, nenda kaswali mwanzo. Zidi kuchelewa kazini, lakini usicheleweshe ibada ya Mola wako. Mwanzo kimbilia uswali. Kwa hiyo umeinuka na janaba, usibabaike, haya na janaba sijui itakuwaje. Hakuna itakuwaje. Oga janaba, kwisha, endelea na somo. Si ulinuilia wewe kwamba wafunga, endelea na, hakuna neno. Si lazima kwamba mkistarehe usiku mkaitie mai, mabaridi ni haya mengine na wengine ni hao. Uswali wakapumzika, kisha wakaswali tena raka nyingine, au sio? Taweza uswali uoge, uswali uoge, tachoka, utashikwa na munia. Ngojea wewe swali, kisha piga tena tena raka mbili, kisha khatimisha na witri, alfajiri utazioga zote juu kwa juu. Kwa hiyo janaba haidhuru, sawa la kuota, sawa la tendo, haidhuru, sawa la halali, sawa la haramu. Haramu tatizo lake ni haramu, utapambana na wewe uliomfanyia hiyo haramu. Lakini kuhusu kutaalikiana na saumu, maadamu umelipata usiku, halidhuru. Sayyidatuna Aisha aliulizwa, ayusbihu ahaduna junub, aweza mtu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusbihu wa huwa junub, Mtume akiingiliwa na alfajiri naye ana janaba, lakini akiingiliwa na alfajiri sio akipitikiwa. Fahamu hadithi, yani alfajiri ikiadhiniwa na yeye bado na janaba, akaenda akioga akaswali alfajiri. Kwa hiyo na wewe haina neno, sio alfajiri imeadhiniwa, ukishtuka alfajiri imeadhiniwa, oh, na janaba basi sasa saumu hakuna. Alokuambia hakuna. Sasa umefanya ujinga huko, huyui hukumu hini. Umelala na janaba, alfajiri ikiadhiniwa, nalala na janaba bwana, itakuwaje? Ukaenda ukala, tutakwambia huku kula ndo kulovunda saumu, au sio? Ni kama ule alokula kwa kusahau. Mtu amekula kwa kusahau, kisha akasema nakula hivi saumu yangu sina, sasa basi lete niendelee kula. Tutakwambia huku lete niendelee kula ndio kutangua saumu, lakini kule kula kwa kusahau ilikuwa ni ofa Mungu amekupa. Tena tahadhari, ukimwona mtu hula Ramadhani muangalie, ukimwona ni mtu na istiqama kama mimi yao, siwezi kuipigia Ramadhani. Usiye ustadh hukufunga, ni hata ila mwenye ni ofa Mungu umenipa niipige mpaka nshibe ninwe na mai, manake utakuwa umenidhulumu. Nimepiga wali sasa nataka kupiga glasi ya mai, ustadhi si umfunga we. Hasa umenikhini, ngoja mpaka umenisikia. Naambia ustadhi, vipi leo wewe si Ramadhani? Ni Ramadhani ini? Inna lillahi wa inna ilaihi, hakuna inna lillahi wa inna ilaihi. Endelea, ofa hiyo Mungu amekupa. Lakini ukimwona ni mtu muhuni muhuni, mche Mungu bwana, Ramadhani yote ilia. Maana wengine waifanyisha kusudi, huisahau. Mimi sijaliwa umri wangu, nilipokuwa kijana nilikuwa natamani nisahau, sikuwahi hata siku moja kusahau. Ukiinuka malaika wa saumu kusimamia, umefunga umefunga, kila wendapo umefunga. Mimi utamani wallahi, natamani siku moja ati nimesahau yao, nimepiga chai au nimekula, kisha ndio baadaye leo kwa tumetiania kufunga, haijatokea. Lakini mashallah kuna watu. Ya nne, alilmu bikauni alwaqti qabilan lisawm. Yani wewe katika sharuti za kusihi saumu ujue kwamba sasa ni Ramadhani, sio ujifungia tu, sijui ni Ramadhani. Mathalan uko jela, huisi hata siku gani hiyo, haitosi, lazima uyue, je, ni Ramadhani? Sasa saumu ya mlazimu nani? Muislamu. Muislamu asokuwa Muislamu mwanzo tumwambia silimu, kisha ndo tumwambie funga. Lakini mwanzo Muislamu ndo inamlazimu. Asokuwa Muislamu tumwambia wewe silimu, kisha baada ya kusilimu ndo tukwambia ufunge.
Ataklifu, kukalifishwa na sharia. Na kukalifishwa na sharia kuna sharuti. Bulughu da'wa, lazima uwe, huwezi sharia ikakukalifisha ikiwa mwanzo wewe ule Uislamu haujakufikia. Kisha uwe umebalighi, umefika miaka 15, uwe na akili, salamatul hawasi, wasikia waona. Hela mtu hasikii haoni, waweza kumfahamisha yeye kufunga? Niambie, kijana amezaliwa hasikii haoni, hela mtakwenda kumfahamisha fahamishaje kwamba kuna na kufunga? Yawezekana? Mbona hamuko nyinyi? Fati huko. Kijana amezaliwa haoni hasikii mpaka amebalighi, waweza kumfahamisha fahamisha iye kwamba kuna kufunga? Haiwezekani. Kwa hiyo lazima salamatul hawas, awe angalau huona, husikia. Angalau ukisikia waweza kunena naye, sitakuwa kuna lugha ya kuweza kuelewana naye. Akiwa huona utaweza kumpa ishara. Kwa hiyo lazima wamebalighi. Ama kijana huamrishwa kufunga kama kuamrishwa swala kwa miaka 7. Lakini tunataka tuelewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotuambia muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'in, waamrisheni watoto wenu kuswali na wao ni watoto wa miaka 7. Ni kweli huyu atakaye kuketi na kijana chake asimwambie kuswali mpaka miaka 7 amwamrishe, atakuwa na akili? Wewe waweza kumwamrisha mtu kitu asokiwa? Ha? Ina maana hadithi hii Mtume atuambia wafundisheni kuswali kabla miaka 7, wakifika miaka 7 waamrisheni. Lakini wewe kijana ukiwa bado hajafika miaka 7, akifika hey, msikitini, au makosa yako wewe asipokwenda, mfundishe ndio muamrishe, au sio? Mtume ametuambia tuwaamrishe miaka 7, ni kwamba kabla miaka 7 tuwafundishe. Huwezi kumwamrisha mtu kitu kama huyamfundisha. Mfundishe, mpe mafundisho ya kisawasawa, akishakufundishika. Kama huku kwetu mwanzo walikuwa watupe mafundisho ya kuzoea kutumia hayo kama magesi, kisha ndo angetuamrisha hakuna ruhusa kukata miti, au sio? Lakini huku ikia amri huya moya kwa moya tu, hey, hakuna ruhusa pepa bagi, hatufanye nini, tutie mifukoni? Yani kitu baghtatan namna hii. Na ndio Mungu naye akileta mivua hueta si nyinyi mwapenda namna hiyo? Na mimi basi tawapeleka mbio namna hiyo. Ingawa haya matatizo yalotokea sasa yao ni faida, maswaibu inda qaumin fawaidu inda akharin. Sijui wazungu hunena iye. Wapia wazungu wanao. Unao ule msemo wa kizungu? Yaani matatizo kwa watu ni faida kwa wengine. Hii disaster zitokeao kuna watu ndio watapata kula kweli hapo. Hawa miskini wameumia kisawasawa, wenye kusaidia kipoa milioni 10 watatoa milioni 2 tu, 8 mfukoni. Nasallallahu salama wa afia. Haki za watu hata kwa watu waliopatikana na matatizo. Ndio wewe ukitaka kwenda kusaidia nenda mwenyewe. Usiamini hizi zama zama. Hizi zama nziama. Nenda mwenyewe wasaidie wale watu. Kwa hiyo kijana naye yataka umfundishe. Sisi zamani tulikifundwa, kuna walikuwa wakiambiwa wafunge masaa 2 na tukishindanishwa. Afungae masaa mingi kumshinda mwendani wake, tena na kuambiwa tutungane. Sasa ilikuwa hakuna chance. Ukitaka hata kupiga tama mtu akitawadha kuangalia, wewe mbona umetia mai mingi ya kusukutua umetoa katiti? Unaona namna gani wazee walikuwa na technical. Tukifundishwa ile ni tarwidh, kupewa mazoezi. Nakumbuka mimi nimefunga mwaka 76 au 7 mpaka saa 6 nikaebuka mshindi nyumbani. Lakini ikifika hapo nilikuwa taabani, manake nilikuwa nikipindisha yua taabani ile taabani.
Naye namna hiyo kidogo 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 kidogo, alhamdulillah, kabla siyafika miaka 7. Lakini yeo watu wapenda vijana zao. Ni kijana mwenyewe akitaka kufunga, au usifunge bado mdogo wewe. Mwenyewe ataka. Ndo hata utaona watu wengine mpaka wamekuwa watu wazima bado yakwambia da, mimi wallahi saumu yanipeleka pute kweli. Wema saa 12 ungekuwa uko Ulaya sasa, yao watu funga kule sehemu za huku ankulaiye karibu na Russia. Ni mtana wao masaa 3 tu. Usiku ni masaa 3 tu. Yani wewe ukifuturu ukipiga mve hula daku uanda saumu. Si Iceland. Norway. Si Norway. Kule kuna Shevchenko. Mwapi? Karibu baina ya Russia na kwenye mipaka magharibi mwa Russia. Haya, almuhimu tutafuta tumalize darasa. Ala kulli hal, si haba sisi mtana ni huku, sisi tuko kwenye khatul istiwa. Mtana na usiku hauzidi zaidi ya masaa 12. Hata watu Arabuni mara ino watakula kitana, masaa yameongezeka, watakuwa karibia masaa 14. Al-itaqa, uweze uwe waweza kufunga. Lakini hapa nataka nitanabaishe. Kuna watu kwambia mimi nina alsa, kuna wengine wakwambia mimi nina moyo, kila yani ana maradhi ya moyo, ha? Kila mmoja ana moyo. Kuna wengine wakwambia mimi nina sukari. Hiyo sukari kila mmoja siku hizi. Maana yake sukari zamani ilikuwa madukani tu, siku hizi majumbani nyingi kushinda madukani. Na kuna siku takuwa madukani hakuna, lakini majumbani hukosi. Mungu airudishe tena madukani. Yeye mani sukari imeingia kwa wingi majumbani. La ilaha illallah. Mwingine akwambia ana pressure, mwingine ana hili, yani alhasili hukosi. Sasa kweli sharia haikuya kutuwekea nandra, yani kutuemeza, kutufinya, ila hakikisha yule daktari atakayekukuambia usifunge ayua umuhimu wa kufunga. Tupo? Yani awe ni tabib muslim mumin hadhiq, yani hodari kwa yale maradhi, ayua umuhimu wa kufunga. Manake wengine huikwambia tu, we una alsa mbaya tena ukifunga. Mimi kuna mzee alikuwa na maradhi, amekatazwa ya sukari na presha, amekatazwa kufunga. Ule mzee akamwambia daktari, haya maradhi yamechelewa, yangekuya wakati sitamani kufa hapo ningekusikiza, lakini sasa yao hela mimi nitamani nini tena hapa? Sikiwa nimepandwa na presha au nimepandwa na sukari na mimi niko kwenye saumu, kufa kuzuri nkupi? Wallahi amefunga Ramadhani nzima na sukari na presha, hakutumia dawa. Ile itikadi yake neno, aliuliza swala, ustadh, mtu akiwa ameambiwa kufunga asifunge na daktari yake akanena mimi nitafunga atapata madhambi? Akamwambia ikiwa ni mutahaqiq alwuqu, yani ni hakika akifunga atadhurika, la dharara wala dhirara, lakini ikiwa kuna uwezekano wa kudhurika, kuna ihtimal, aweza kufunga. Kisha akiona, wajua kuna watu wenyewe kitambo hawayapigiwa ngoma huteza. Sasa wewe mwambie, tena hiyo alsa, mimi na alsa mbaya, alsa mbaya, lakini akipambana na muhogo wa pilipili na masala kwambia siku moja roho tamani. Kwani hiyo roho yako haitamani siku moja kufunga? Kwa hiyo hakuna kitu kama sidqul azima. Sidqul azima. Ukinena kweli bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un mu'minan, khalas, utafunga na utatoboa. Mimi nakwambia mzee nimemuona mimi Tumefunga naye mpaka kumaliza. Nena mimi wala sikula dawa hii Ramadhani, ndio sikula dawa kabisa. Bal Ujerumani wana hospitali hakuna kupigwa sindano, hakuna kupewa tembe, matibabu yao ni kufungishwa tu, hufungishanwa. Wewe utakwenda watakupima, ah, huyu maradhi yake mzee atakafunge masaa 8, atakawadhini, huyu masaa 8, huyu ataangaliwa, huyu masaa 6. Yaani kila mmoja ule ugonjwa wake huwekewa time, na si Waislamu, lakini wameona kwamba maradhi mengi mina tuhma huku kula kula, wewe kila ukiwa leo kuna kibiri usherekea, ndo maradhi hayo. Kwa hiyo jamanini, napenda kuwapa wasia mutakao kwenda maspitali, mutakao kwenda kuona madaktari, hakikisha mwambie daktari, lao nikifunga ni hakika mimi uwezekano waweza kutoboa, lakini pia ni kuhatarisha. Mwambie mimi hata nihatarishe maisha katika kula, katika kufunga kuliko kuhatarisha maisha katika kula. Kwani hao wenye sukari na presha wakila hawaziwashiki hizo sukari na presha? Funga, zikikushika kula dawa pia. Manake sukari hupanda kwa kula, sukari pia hupanda kwa kutokula, au sio? Si afadhali ipande kwa kuwa wewe ulikuwa kwenye saumu? Presha hupanda kwa kula, presha hupanda kwa kutokula, au sio? Sumu tasihu, umesikia? Sumu tasihu, lakini twaiamini ni hadithi. Siona sumu tajuu, funga ushikwe na ndaa, lakini huyui. Dakika zimekwisha, ningewaambia mimi au nisameheni hizi dakika mbili tu. Wamefanya uchunguzi madaktari, wakakuta huu mwili wa mwanadamu kila baada ya siku 3 kuna wadudu humea katika mwili wako, hawawezi kufa mpaka kwa kufunga. Wakakuta kuna swaumu ya Jumatatu. Huu mwili haufai kuketi siku 4 bila ya kupata ndaa siku moja. Kuna walulu hawa, kuna walulu wakapata kuna swaumu kila wiki, swaumu Jumatatu na Alhamisi. Yaani wewe hupati mfululizo wa siku ngapi? 4. Ukipata siku 4, hawa walulu huya ndani ya mwili ndo maradhi haya na haya. Wale wafungao Jumatatu na Alhamisi, wallahi kiafia ni bora zaidi kushinda watu wengine wowote. Wakapata kuna na zidudu zingine hawafai kuketi muda siku 15 bila ya kupata ndaa siku moja. Wakaona tumewekewa saumu kila katika kati ya mwezi, mwezi 13, mwezi 14, mwezi 10. Wakakuta sasa kuna na ile milulu milulu ile haifai kukaa miezi 12 bila usifunge. Tukawekewa Ramadhani ndio ya kuitekua mianakonda. Siku wale kuna anakonda ile, kuna zindimwi, kuna na anakonda, tukawekewa. Kwa hiyo wewe usione ni swaumu ukifunga wewe wafunga tu, kumbe hujui kazi inaofanya katika mwili wako. Lao ungekuwa wayua, subhanallah. Hawa wazungu saa ingine henda wakafanya ni usabasi kutaka kuiharibu dini yetu, wakaenda wakakuta mambo ya miujiza na maajabu. Sisi tu Waislamu tutatakiwa tuamini, lakini si ubaya kutaka kujua hikma. Kwa nini kuwekwe saumu ya Jumatatu? Kwa nini saumu ya Alhamisi? Kwa nini saumu ya kila mwezi kati ya mwezi kuwekwa kuna kufunga? Zote kumbe ni faida, hukusafisha, hurefresh mwili wako, hurefresh kwa mwezi wafanya refresh, kwa wiki wafanya refresh, kwa mwaka wafanya refresh. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atupe imani kamili. Mwenyezi Mungu atutakabalie amali zetu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Adhani na iqama na swala.